Na viongozi wafuasi wake na kinara wa upinzani Raila Odinga wanapanga mikakati ya mabadiliko makubwa katika uongozi wa wanachama wa kamati za bunge. Washirika waliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wenye viti, makamu wenye viti na wanachama wengine ni miongoni mwa wale wanaolengwa katika mchujo huo unaokaribia. Mabadiliko hayo yanatarajiwa kutokea punde tu mabunge yote mawili yatakaporejea vikao vyake vya kawaida mnamo Februari 11. Kuna kamati 18 za vikao katika bunge la kitaifa na tatu katika seneti ambazo uongozi na wanachama wao umepangwa kufanyiwa marekebisho. Spika Wetangula aliwaagiza viongozi hao kuhitimisha uundaji upya wa majopo hayo na kuwasilisha majina ya mwisho wa kamati ya biashara ya bunge ili kuidhinishwa. Akizungumza wakati wa mapumziko ya wabunge hao mjini Naivasha wiki jana. Hata hivyo, imebainika kuwa msako huo utafanyika katika kamati nyingi ikiwa sio zote. Naibu kinara wachache katika seneti Edwin Sifuna alisema mabadiliko hayo yataanzishwa katika kamati zilizolala. Mwaka jana Kenya Kwanza iliahirisha mpango wake wa kuondoa washirika wa Gachagua katika kamati na jopo au majopo hayo kutokana na shughuli za kisiasa. Hata hivyo, huku masharti ya wanachama wa kamati hizo wakilalamika yakimalizika na kutaka kukagua utendakazi wa majopo hayo, Ruto anaweza kuahirisha maendeleo ili kuwaondoa wanachama wanaomuunga mkono Rigathi Gachagua. Na sasa tupokee utabiri wa hali ya anga.